Mtibwa wako kwenye hali mbaya, kwa hiyo leo walikuwa wanahitaji alama tatu kwa nguvu zote, lakini kwa bahati mbaya wameluzi. So bahati kwao kwa leo.
Hussein, kwenye timu kama hii ya Simba, kwa namna gani inakuwa ngumu kupata nafasi ya kuwa katika kikosi cha kwanza?
Hamna ugumu wa kupata nafasi, naamini tu ni swala muda, tukipewa nafasi tutaweza kuonyesha tulicho nacho.
Mabadiliko ya benchi ya ufundi kama mchezaji, kuna namna na kuathiri ama wewe kwako ni fresh tu?
Hapana, hawezi kuniathiri kwa sababu inapokuja kocha mpya ndo mnapozidi kuongeza juhudi na kuweza kuonyesha nafasi ili mpate nafasi ya kucheza.
Mtihani wa kusaka taji la ligi kuu msimu huu kwenu, mnauonaje kwa hizi mechi zilizosalia kwenu?
Bado tunaendelea kupambana, naamini kama tunaweza kupata nafasi basi taji tunalihitaji pia.
Nafasi ya pili pia inaonekana kuwa ngumu kidogo dhidi na Azam FC, changamoto ni kubwa wao wakihitaji, lakini pia nyie mkiitaka zaidi. Mnazungumza nini kama wachezaji kuhakikisha kwamba kama mmekosa kombe basi nafasi ya pili iwepo kwa ajili ya Champions League?
Yaani kitu ambacho tunakiwinda sasa hivi ni kuwa nafasi ya pili kwa sababu tunahitaji Champions League mwakani. Yaani tutafanya juu chini ili tuwe nafasi ya pili tuweze kupata kucheza Champions League mwakani.
Umeuona mwitikio wa mashabiki? Hii inawaumiza kwa kiasi fulani kwamba si wengi sana kama mwanzo.
Ya, inatuumiza kwa sababu sisi kama wachezaji tunategemea mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wanapopotea na sisi pia tunaumia zaidi. Asanteni.